Hii ni hekaya fupi ya kaburi la ajabu katika jiji la Dar es Salaam. Katika mizunguko ya barabara za Samora, India na Moscow jijini Dar es Salaam, ndani ya bustani ya muda mrefu inayopuuzwa na wengi, linasimama kaburi la ajabu. Halina jina, tarehe wala maelezo yoyote yale. Watu hulipita kila siku, lakini wachache wanajua historia yake ya kushangaza.
18 huko 1918, ambaye ni sharifu katika mazingira anayosikia ni kwa watu wakizungumza, lakini ushahidi wa ukweli wa wale mambo ile kaburi mimi sikujui.
Kwa mujibu wa makanikia yake, kaburi hilo linadaiwa kuwa ni kaburi la Sharifu Abdul Shakur Salim, diwani wa kijiji cha Mzizima na imamu wa msikiti uliokuwa jirani na hapo, aliyefariki mnamo mwaka 1862 kabla ya Sultani Majidi kuhamishia makao makuu yake Sultanate kutoka Zanzibar hadi pwani ya Tanganyika, na miongo mingi kabla ya kuwasili kwa Wajerumani, aliyesimamia jamii ya Waislamu wa Mwambao. Kaburi lake lilikusudiwa kubaki kama alama ya heshima.
Akuwa mkongwe ni mkongwe kwa sababu mimi niko Dar es Salaam toka 1976.
Na kaburi hilo umelikuta?
Na nimelikuta. Palikuwa ni pori hapa. Hapa kote palikuwa ni pori hapa. Hichi choo ndio kilikuwa hapo na hapa kote ni pori hapa, njia ilikuwa inapita hapa katikati tu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusema kwamba ni kaburi la nani au na nani wakati.
Moja kati ya historia ya kusisimua kuhusiana na kaburi hili ni kwamba wakati wa utawala wa Mjerumani walijaribu kuliondoa kaburi hilo ili kupanua bustani ya mjini. Ghafla askari walishambuliwa na nyuki wa ajabu, wengi wakapata kifafa, vifaa vyao vya kuchimbua vilivunjika bila maelezo. Wakaamua kuliacha pale pale na kuzungushia uzio wa mawe kimya kimya. Mpaka leo kaburi hili linasimama kimya, likishuhudia historia ya Mzizima hadi Dar es Salaam ya leo. Halijasajiliwa kama urithi wa taifa, halina ubao wa maelezo, lakini linabeba sauti ya kale. Kaburi la mtemi aliyosahaulika, lakini halijapotea.
Mimi hicho kitu nimeona wenyewe wakikaa wakisimama pale, lakini mimi nilikuwa sikujua kwamba wanafanya kwa ajili ya matambiko, isipokuwa nilichokuwa najua ni kwamba nilikuwa nisikia kwamba wale wanaokuwa pale ni ndugu za huyo marehemu wanakuja kutembelea kwenye kaburi lao.
Wapo pia baadhi ya wageni hasa Waarabu na Wahindi mara kwa mara hujitokeza katika kaburi hili kuweza kufanya ibada na dua, ikiwa kama sehemu ya kuenzi kaburi hili, lakini pia wengi hulitumia kwa matambiko mbalimbali. Leo 7 Media tunakuwa miongoni mwa watu ambao wanadumisha na kuendelea kulienzi kaburi hili. Mimi naitwa Mikidadi Mtipori na hii ni 7 Media.